Nataka tusome mistari kidogo hapo, alafu Bwana atatubariki. Maandiko anasema hivi, Luka 18:1, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipe haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa, alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana alibariki neno lake. Basi nataka niongee kuhusu kutokata tamaa. Maandiko yameanza na kutuambia kwamba imempasa mwanadamu kumwomba Mungu siku zote pasipo kukata tamaa. Yaani inatupasa tumwombe Mungu siku zote bila kukata tamaa. Nikawa ninajiuliza kwa nini Yesu Kristo akanena neno hili ya kwamba msikate tamaa. Nikaona kwa mwanadamu unapokata tamaa, hapo ndio mwisho wa muujiza wako. Unapokata tamaa huwa yani ni kama umeishiwa, yani umeisha, hauwezi ukapata tena kile ambacho ulikuwa unakikuzia. Kwa hivyo kukata tamaa ni jambo lingine ambalo ni adui kubwa kwa ajili ya maisha ya mwanadamu, kwa sababu ya kukata tamaa. Sasa maandiko yamesema imetupasa tumwombe Mungu siku zote pasipo kukata tamaa. Ndio maana naona kila asubuhi mahali hapa tupo kwa ajili ya maombi na kulisoma neno. Hatukati tamaa kila asubuhi, kila siku. Na kwa maisha ya Mkristo imetupasa kila wakati na kila mara umwombe Mungu siku zote pasipo kukata tamaa, pasipo kuvunjika moyo. Inapasa kama mwanadamu umwombe Mungu siku zote bila kukata tamaa. Nataka niongee kitu kimoja kuhusu kukata tamaa. Wapendwa, wakati maisha yako yanaendelea vizuri, alafu kuingie jambo moja la kudistract hiyo maisha, wanadamu wengi huwa wanavunjika moyo na labda kuachana na ile safari. Huko ni kukata tamaa. Ukishakata tamaa, unaharibu hata yale mambo mazuri ambayo yalikuwa yako mbeleni. Na naona wale wazee wetu wa zamani au wale watu wa imani, kuna mambo magumu walikuwa wakiyapata, lakini hawakukata tamaa. Lakini kule mwisho tunaona muujiza mkubwa na ushindi mkubwa, kwa sababu hawakukata tamaa. Walipopata majaribu hawakumalizia safari yao pale pale, waliendelea mbele, na kuendelea mbele kwao kuliwafanya mpaka leo tunasema wao ni mashujaa, kwa sababu walistahimili hayo mambo yote, hawakukata tamaa. Ukikata tamaa, kuna muujiza hapo mbele ambao unaufungia, ambao Mungu alikuwa anangojea uendelee mbele kidogo, alafu upatane na muujiza wako. Lakini ukikata tamaa, huo ndio mwisho wa muujiza wako. Unatoka bila jawabu, unatoka bure, unatoka bila kutimiziwa ile haja ya moyo wako. Praise the living God.
Amen.
Wapendwa, nawahimiza tu leo ya kwamba katika yale mambo unayoyafuatilia, yale mambo ambayo umeombea kwa muda mrefu, yale mambo ambayo yamekuwa tamanio la maisha yako, mpendwa, usikate tamaa. Usikate tamaa, endelea, endelea mbele. Kama leo umeomba haijafanyika, kesho usiache, endelea kuomba hivyo hivyo. Na Mungu yuko kwa ajili yetu. Sasa amepeana mfano hapo ya kwamba kuna mtu mjane alikuwa anadai haki yake, na katika hali ya kudai wengine ambaye hajali watu na hata hamjali Mungu. Lakini maandiko yanasema huyu mjane aliendelea kutafuta haki yake kila wakati. Akiambiwa njoo kesho, kesho asubuhi yuko hapo. Akiambiwa njoo kesho kutwa yuko hapo, hachoki. Na maandiko yanasema ingawaje alikuwa hamjali Mungu, lakini alisema kwa sababu huyu ananichokesha kila mara kuja mahali hapa, wacha nimpe haki yake ili asinisumbue tena. Lakini kwa kufanya vile, yule akawa amejibiwa ombi lake. Praise the living God.
Amen.
Kwa hivyo mara nyingi tunapokata tamaa huwa tunaharibu ule muujiza ambao Bwana ameweka mbele yetu. Nataka nipeane mfano. I've said this and I've said it again. Kuna mtu mmoja alipata ajali akavunjika mkono, na katika hali ya kuvunjika huu mkono akiwa kanisani kwa ibada, Watu wakiambiwa piga makofi ya juu, yeye mkono wake ni mmoja. Akiambiwa piga makofi ya chini, mkono wake ni mmoja. Hili jambo likamuudhi sana, na akawa hana amani moyoni mwake, akawa amekata tamaa, akaamua sasa wacha nikajinyonge. Sasa mkono mmoja na kujinyonga ni balaa, atajifungaje kamba? Akaamua wacha niende kwa ghorofa nikapande juu, ili nikajiachilie kutoka ghorofa kama ni ya nane, nikianguka tamaa. Nataka nikwambie hivi mpendwa, ile problem ambayo unapitia, ile tatizo ambalo unalipitia, kuna mwingine ana zaidi ya hilo. Kuna mwingine hata wewe una afadhali, yeye ana zaidi ya hilo, lakini bado anamshukuru Mungu na anasonga mbele. Usikufe moyo, usikate tamaa. Huyu jamaa alienda kufika pale kwa mlango ndio aingie, ndio aanze kupanda juu, akakutana na maajabu. Akapata kuna kijana mmoja pale, yeye hana mikono yote miwili, ilikatika yote miwili, lakini amefungulia muziki wa reggae, nyimbo za gospel, anatwanga muziki, anacheza mpaka amejaza umati. Praise the living God. Sasa akajiangalia hii shida yangu ya mkono mmoja na huyu ambaye hana mikono miwili, sasa nani mwenye afadhali? Ile hali ya kwenda kujitoa uhai ikamuisha pale pale, ikabidi akae kama shabiki na yeye akaanza kutazama ule kijana vile anakatika muziki wa Yesu. Praise the living God. Na akatiwa moyo mpaka akasema sasa, kumbe nina nafasi nzuri zaidi kuliko huyu. Praise the living God. Kukata tamaa ni mbaya. Kukata tamaa hautafikia muujiza wako. Huyu alikata tamaa akatamani kujinyonga, lakini kumbe kuna mwingine anapitia zaidi ya hiyo na anafurahi katika hiyo. Praise the living God. Mpendwa, maandiko ametuambia imempasa mwanadamu kumwomba siku zote Mungu pasipo kukata tamaa. Usikate tamaa, haijalishi ni vitu gani vinakusukuma kwa ukuta. Usikate tamaa, kuna Mungu aliye juu mbinguni. Kama kaja alipata haki yake, hata wewe utapata haki yako, lakini usikate tamaa. Praise the living God. Kuna wengine wamesukumwa na hii kazi mpaka wanaamua labda acha niache kazi. Si tatizo, kuacha kazi sio problem ya maisha yako eti umeisolve. Wacha nikwambie, fight until the end. Kuna wengine wao wanasema it's not over until it's over. Mpendwa, wale watumishi ambao tunasoma habari yao ya kwamba ni walikuwa wajasiri na wametendewa mambo makuu, kuna vitu walivivumilia, hawakukata tamaa. Ndio maana sasa tunasema ni mashujaa. Ukimwangalia Daudi, ukiangalia kina Meshaki, yani walipitia mambo mazito, lakini Mungu alionekana kule mwisho, hakuonekana hapa katikati. Mpendwa, usikate tamaa. Nakutia moyo ya kwamba inakupasa kumwombe Mungu siku zote, siku zote. Kuna wengine wana maombi mengine ya kutisha, na nataka nikwambie hivi, maombi yako hayambadilishi Mungu asiwe Mungu. Hata anasema Bwana, kama hutanifanyia hivi, mimi nitaacha wokovu. Hayo ni maombi gani? Huu umekata tamaa, umeishiwa. Eti Bwana usiniaibishe, Bwana usiniaibishe, Bwana. Wacha nikwambie, wacha nikwambie, kuna watu wamechinjwa, wamechinjwa wakipigania imani na wakafa wakiwa wamechinjwa. Ndio maana maandiko yanasema uwe mwaminifu mpaka kufa. Achana na maombi ya kukata tamaa, mtumainie Bwana atakujibu. Maandiko amesema inatupasa sisi wanadamu tumuombe Mungu siku zote pasipo kukata tamaa. Wapendwa, kuna mambo mengi dunia hii yanaweza kukufanya ukakata tamaa. Leo ninakwambia usikate tamaa. Haijalishi maisha yatakusukuma vipi, haijalishi utasukumwa vipi na hali za dunia hii. Mpendwa, maandiko ametuthibitishia ya kwamba mjane hakukata tamaa, akiambiwa njoo kesho kutwa, njoo mwezi ujao, njoo siku fulani, yeye hasemi nimechoka, nimemaliza fea yangu. Yeye alisema wacha niende, maana ni ahadi ya Bwana, na mwishowe alipata haki yake. Mpendwa, nakwambia katika hii hali unayopitia usikate tamaa. Just press on, just press on. God has an answer for you. Praise the living God. Amen. Kusubiri, kutokusubiri, kutokungojea. Unataka vitu vya haraka haraka, unataka vitu vifanyike tu vya microwave. Mungu wetu anafanya vitu kwa mpango, anakuangalia. Je, bado uko na hiyo imani? Je, nikikupa hii bado utasimama imara? Na yule ambaye amestahimili, amevumilia na amepata, mpendwa, hawezi achilia. Lakini wewe unayejipata kwa haraka utakupotea kwa haraka. Mpendwa, kuwa mvumilivu, kuwa mpole. Mwambie mwenzako kuwa mpole, mwambie tu kuwa mpole, maana maandiko amesema imetupasa sisi waongofu, sisi waamini tumuombe Mungu siku zote pasipo kukata tamaa. Mpendwa, usikate tamaa, jibu lako liko kwa Yesu. Wengine hukata tamaa na wakaanza kuingia njia zisizofaa.
Unataka vitu vya